Usike mbele ya simu.
Mm.
Usike mbele ya simu na rekodi hapa.
Ah. Nachukua video.
Ah, so mimi mzee wa video sana.
Naona demba.
Anasemaje?
Kwambia namtaka jamaa design huyo.
Na ni Okonda?
Hamna jamaa yetu mmoja.
Au unamjua?
Eh.
Hivi hujui kibaki hivi nayo inapendeza? Hii mikatokato hii nayo.
Ya katikati.
Hii.
Kibaki hivyo.
Eh.
Unaona kama inapendeza.
Eh, wewe unaionaje?
Ikisha ukatie mara mbili huko.
Wewe subiri.
Ukatie.
Hapa sijaweka.
Eh.
Nitakuja kuweka sehemu nyingine. Nitakuja kujaribu. Eh, unajaribu. Au vipi?
Mm. Nakwambia hapa chali yangu utauza. Utauza jamaa yuko wapi yule?
Nyinyi mtoe namba tu hivyo.
Mimi ndo nanunua kazi. Alafu mimi nakufanyisha wewe kazi. Mimi ndo nakuwa boss.
Yaani mimi mwanangu nina mwaka sasa hivi sasa kufanya kazi ya mtu.
Eh?
Nina mwaka sija kufanya kazi ya mtu.
Ulifanya kazi ya mtu. Lakini ushe kufanya.
Ni huko nyuma.
Sawa sawa.
Nina mwaka. Kwa hiyo kutaka kuniita kuja kunipigisha kazi hapo ujipange kweli kweli.
Tujipange.
Mimi nakwambia ukweli. Unafikiri?
Mm.
Mimi yani sina yani simu. Wananijua wenyewe.
Yaani kivipi yani?
Yaani mimi mwanangu yaani kufanya kazi ambayo sio ya kwangu yani tuseme. Yaani wewe fundi ameniita
Ujipange.
ajipange.
Kukulipa mapesa sio.
Ana atanipa hela nzuri. Basi kuliko wazi.
Huu mchanganyiko mzuri.
Eh?
Mzuri mchanganyiko.
Umeona?
Sasa sasa visema ukiutoa huo unaweza ukauchunga.
Eh?
Uchungie mara mbili.
Yaani unasikia? Ni namna ya ukataji tu.
Lakini lazima kwamba unakata huo.
Hmm?
Ukakata. Sio nini?
Umeua?
Siwasema mbona tumekuona Facebook tu
Kwani umeua?
Kwaje? Sipendaje. Kule piga na kupenda. Maisha.
Hmm?
Kule maisha ya madaktari.
Sasa kile kitu cha kukanyagia kile mwanangu.
Kiboksi.
Mm.
Kwa hiyo bado kidogo ni kati hapo.
Eh?
Bado kidogo wanipitia.
Ile yenyewe sitakifunja vunja toka.
Jamaa yangu hiyo. Lakini sisi kama ile duara pale umelifanya dogo sana.
Hmm?
Ile duara lile pale.
Nipe. Dogo.
Kwa upana. Kwa urefu umeshusha sana.
Dogo dogo. Eh?
Kwa chini umeshusha sana
Eh.
udongo, lakini kwa kwenda hivi hivi umefinya kidogo udongo.
Eh.
Hiyo itachelewa kukauka sana hiyo.
Hmm?
Itachelewa sana kukauka.
Vipi?
Sema inaweza ikakauka. Kwa sababu vile saruji kali na nini.
Yaani hizi sijapiga vumbi kabisa.
Hujapiga vumbi.
Sijapiga.
Kwa nini?
Sijua. Kwani vumbi unajua tunapiga kwa sababu gani? Ili ikauke haraka.
Kwa kama uko unajua upige vumbi.
Eh?
Ukiwa unajua upige vumbi.
Sipigi, lakini inategemea pia na ni kazi gani nafanya.
Ah.
Ah. Unajua kama ni mikanda kama hiyo juu hiyo, hata kwa kuna jua vipi, lazima upige vumbi.
Lazima upige vumbi. Ili kufanya imara kabisa zaidi.
Ah ah, haiwezi kukauka vile unavyotaka wewe ili kuendelea.
Ah. Hapo sawa.
Udongo. Hmm? Udongo.
Kumbe
Mode. Ndio dongo baba. Yaani niliweke nguo zangu za kazi.
Zifue baadaye upepo usiku sitakao.
Sasa kesho si unapiga tena mzigo.
Au bora ni zinani Jumatatu.
Jumatatu si kesho au kesho unajua ni lini sasa?
Inaonekana mbali. Kesho basi.
Kazi gani?
Kwa sababu bado hazijarudisha hela.
Kazi gani?
Ah, mimi sio naondoka nazo siachi nyuma.
Za
Hii masuala kununua nguo kila siku mwanangu hii.
Shapiga. Nimeshaharibu nguo kama mara tatu hivi hapo sija.
Hili shati nimeharibu leo imeisha.
Unaacha site.
Nimegeni t-shirt. Eh?
Unaacha site.
Eh.
Yaani unajua inakuwaje? Ndio hivyo unafanya kazi mbali hapo ukifika unaacha nguo.
Kama hili shati hili mwanangu imeliharibu.
Naona kwenye nayo kuko fresh.
Niko fresh.
Hadi imechanika nyuma huko.
Wa auoni nilipovuliwa likaitika kabisa.
Hapo nilichana juzi hapa nilikuwa najikuna na mwiko.
Ah.
Nilikuwa na watu. Kapiga kwa mara trrr.
Ya kutoboa.
Hamna mwizi naona haina kazi makazi yao. Eh?
Hii huku hii.
Eh?
Sasa migongo mizuri hiyo. Naona hivyo kwa mchoo wako.
Eh?
Naona ndio kutoka kama.
Oh, wewe tuachane nayo. Imeisha.
Ah! Anaona cha Maksude jamaa kuniharibia. Anataka kuweka lela ngala mfano sanawari kijenge. Ndio hivyo alikuwa anakwambia jana. La la do. Asha.
Sasa jamaa yangu hapo si inakuwa video kubwa kabisa tena.
Asha.
Nenda kuzifanya.
Usikate.
Yaani yeye naipeleka speed.
Ufika speed.
Ah.
Chipi namba dada yako.
Eh?
Chipi namba dada yako.
Mimi nakupa. Sasa ni kazi ya nini?
Yako ni vizuri.
Hmm?
Ile ni mazuri.
Ingekuwa tunaruhusiwa tu kuozesha hivyo hivyo kama nyinyi huku, ningekuozesha.
Kama vipi?
Hii mnaenda tu yani kwa mtu mnagonga hodi bado tumekuja kuoa.
Ah, nani amesema hiyo?
Ah.
Nani amesema hiyo? Alikwambia hivyo nani?
Ah, yani si kwani
Wewe baba.
ukimwona mwana nani mtoto wa watu, si unaenda kwao?
Ah. Ah.
Eh, yani haina haja kumtongoza mwanamke wala nini.
Ah.
Unaenda tu kwa bwana ni tena namtaka huyo. Au vipi?
Ndio.
Eh. Sasa uchagani huko hamna hiyo kitu, mnakubaliana huko, mtagongana huko mpaka mmetosheka watu wanapeleka nyumbani.
Sasa ipi rahisi hapa?
Eh?
Ipi rahisi?
Rahisi ya kwenu.
Ah?
Ya kwenu nzuri.
Eh?
Hamna. Kwa sababu ile ya kwetu
Ile inakuwa mzuri lakini kwetu kama kidogo pia ni nzuri lakini kidogo inasumbua.
inasumbua. Inasumbua kwa sababu ya kwetu.
Bora yule mtu ambaye mshakubaliana na mwenyewe kakukubali.
Aha.
Kwa hata ukienda kwa wazazi wake kakukataa.
Kwa sababu hii unaweza ukaenda no, unaweza ukaenda
Yes, arasha yani nani?
Wakakukataa.
wakagairi wakakataa.
Lakini kwa binti mwenyewe kakukubali.
Lakini ile kama nyinyi mmekubaliana.
Ah, mkisha kubaliana mkifika pale si bwana, mtoto huyo hapo.
Aha. Eh.
Eh.
Sasa ndo ya kwenu bora. Hii ya huko unaweza hii wanaosema sahihi, lakini sasa mpaka wakubali sasa.
Eh.
Na wale wazee.
Eh.
Eh.
Inaonekana huko ukiwa rafiki na mzee ambaye ana mtoto wake, ni rahisi kukuozesha.
Ah, no.
Ah, wewe.
Eh?
Ndo ngumu kabisa.
Na ngumu tena?
Kabisa.
Sasa bwana, je, umeshazoeana naye?
Kwa nini? Ah ah, sio umeshazoeana naye sana anakujua tabia.
Nakujua tabia kila kitu, lakini inakuwa ngumu
Kwa ngumu kweli.
Eh.
kwa sababu ile anapojua kama huyu bwana udhaifu wake kitu fulani, halafu mimi nimtose tena mwanangu hapa, ni heri ile ambayo labda ameenda huko.
Eh. Leo tu mmekuwa rafiki, mnazungumza mambo tofauti tofauti.
Inaonekana mbara akitaka kuoa huku ni shida sana.
Inategemea kama umesilimu.
Mm.
Kama nyinyi pale Moshi, naona takriban Moshi hapakuingiliana sana Ukristo pale, lakini tu watu wenyewe wa Moshi walifanya act hiyo ya kwamba wao wawe Wakristo. Kwa sababu gani? Nimewakuta pale akina Neema, majina ya Neema mingi tu,
Kristo majina ya neema wanayapenda.
Neema sijui nani, Sara, wale wapo wengi, lakini ukiangalia wengine bwana, kuna siku nimekutana na jamaa Waarabu wa pale National House pale Memoria pale, pale kuna Waarabu pale, Waarabu kabisa, lakini wanasema Wakristo.
Mm. Memorial. Eh. Masiara bwana.
Nimeshangaa sana sana pale pale National House pale, huko kuna Hugo
Sehemu gani?
Kwani mimi nauliza kitu kimoja.
Pale huko.
Kwani Warabuni hakuna Wakristo?
pale Hugo ah, wapo wengi tu tena Waarabu tu.
Unaona sasa?
Lakini kwa kama huku unaweza kashangaa, tunaacha Arabic kwa sababu kule Asia tuko hapa.
Na wanaongea Kiarabu vizuri.
Ah, anaongea anatofonga vibaya.
Ah, basi hao watakuwa wanaishi kwa changamoto sana.
Kwa nini?
Ah, mabedui ndio maana wanaitwa mabedui.
Hamna changamoto. Hamna changamoto. Mimi jamaa yangu shaka huko.
National House. Unapapata huko pale.
Mm.
Eh.
Huko mitaa ile ile.
Nishaishi pale sana. Ndio nilikuwa mitaa ile.
Ala. Umekaa pale muda.